Wale wa kuandika waandike. Kichwa cha neno ni kujitambua kama wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni hili neno nilipata si hapa hapa siku ya Juma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikujua kama Mungu alikuwa amenipatia hili neno akiwa na sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule Mungu anayejua mioyo ya wanadamu ndiye ambaye anajua ni kwa nini amenipea hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu anayejua moyo wako ndiye ambaye amenipea hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Kujitambua kama wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikurudishe huko nyuma. Wakati ukiwa bado hujatubu na kujua ya kwamba Yesu Kristo ni nani, ulikuwa bado haujajitambua unafanya nini hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ulikuwa hujajua bado makusudi ya Mungu katika maisha yako ni yapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ulikuwa bado uko katika giza, ulikuwa huelewi unaenda wapi wala umetoka wapi na hapo ulipo ulikuwa ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, jinsi alivyotupenda akakuchagua jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuchukua na akakutoa pale mahali ambapo amekutoa. Bwana Yesu asifiwe. Unapajua wewe mwenyewe na mimi napajua mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko na sababu na malengo ya kukutoa kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza, tuna wengine ambao bado hatujajitambua katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado hatujajitambua kama sisi ni akina nani na tuko nafasi gani katika nyumba ya Mungu na katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuwa watu ambao ni kama bado tuko huku, bado tuko huku. Ni kwa sababu hatujasimama mahali pa kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila pale siku utakapojitambua ya kwamba ni kwa nini Mungu alinitoa kule alikonitoa, hutakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ukija kufahamu ya kwamba wewe ni nani, utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikupe ufafanuzi kidogo. Kujitambua ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kujitambua ni hali ya kujifahamu ama ya kujielewa wewe ni nani na unafanya nini na ni wapi na ni wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufahamu wa wewe kuelewa ama ni kujifahamu ya kwamba wewe ni mtu uliyekoje ama ni wapi ulipo na unafanya nini na ni wakati ulioje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko na watu wengi katika makanisa ambao wanasumbua huduma ya Mungu ni kwa sababu bado hawajajifahamu katika nyumba ya Mungu wako na nafasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe katika kundi la wamama unasumbua ni kwa sababu hujajijua wewe wala hujajitambua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli tuambiane. Huenda ikawa mchungaji kila siku anahubiri kuhusu amani, mchungaji anahubiri kuhusu upendo, lakini mchungaji ni here analungana za gunia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Gunia tupu ukilisimamisha haliwezi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hata ikawa bado hawajajitambua ya kwamba wao ni kina nani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu yuko na makusudi na malengo ya kwamba siku ya leo ukajitambue katika nyumba ya Mungu ya kwamba wewe ni nani na unafaa kufanya nini katika nyumba ya Mungu kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia mlango ni wa 3, tusome mstari wa 26. Wagalatia mlango wa 3 26 mpaka mstari wa 27.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa hujitambui ya kwamba wewe ni nani, tambua siku ya leo ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu uliamini na ukabatizwa kupitia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba wewe jinsi ulivyoamini ya kwamba Kristo ni mwana na mkombozi wa maisha yako, wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu ulikubali kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiamini Ongea sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bali wewe mwenyewe uliangalia na moyo wako ukasema ya kwamba afadhali nimkane shetani na njia zake zote, niache njia zake na nimfuate Mungu. Kuna yeyote mwenye ambaye alilazimishwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaenda makanisani kweli ni kwa sababu anafuata mtu. Mtu huyo huwa bado hajitambua ya kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakuja hapa ni kwa sababu ya msukumo wa waume zao, ni kwa sababu mtu yule hajatambua wala kujua ya kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu amekupa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu uliamini mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 27, maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumevaa Kristo ni kwa sababu tulibatizwa katika Kristo, tumevaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ni ishara ya kwamba tunafaa tuenende kama Kristo mwenyewe jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yetu tumemvaa Kristo. Je, inakuwa hivyo kama Wakristo wa leo? Ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenenda kama Kristo mwenyewe jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni maneno tu tunanena kila kukicha ya kwamba nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini matendo yako hayaambatani na Kristo aliyevaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema unajitambua. Unasema ya kwamba unamsubiri Kristo ambaye hujui atakuja lini, ni wakati gani, na umeendelea kuenenda katika njia ambazo hazistahili. Bado hujajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mchana wa leo ukajitambue. Ni kwa nini masaa haya mimi nimeketi katika nyumba ya Mungu? Ninafanya nini hapa katika nyumba ya Mungu? Ninafaa kutenda nini anayostahili? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ni baba kabisa. Kama ni katika madhabahu, anasimama katika madhabahu vizuri, anachapa neno kisawasawa, watu wanabarikiwa, wanainuliwa. Lakini anapotoka kule nje anakaa mtu ambaye hafai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele ya macho ya Mungu anaonekana mkamilifu, katika madhabahu ya Mungu anaonekana kwamba yuko sawa, lakini kule nje njia zake ziko kinyume na mapenzi ya Mungu. Na mtu kama huyo anasema ya kwamba anamsubiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona tunakosa kujitambua wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakosa kutambua ile kazi ambayo tumeitiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umesahau ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba nyinyi ni barua mkasomeke vema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa kutojielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapata mtu ukimfuata ama ukimwendea, kijana twende kanisani, anasema ya kwamba kama unaenda kanisa anayoenda fulani, haina haja ya kwamba niende mimi, nitakuwa wa kwanza kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni kwa nini aseme hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kama ni wamama waliokoka wanatembea katika hali ambayo si ya kujitambua, wababa nao wanatembea katika njia wasizotambua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapata huduma ya Mungu inakuwa ngumu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wanapata kazi ngumu katika makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tuko mahali hapa lakini hatujitambui ya kwamba sisi ni akina nani na tumeletwa hapa ni kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenenda sawasawa na ulimwengu jinsi unavyoenenda. Tunasahau ya kwamba maandiko yamesema atakayekuwa rafiki wa ulimwengu anakuwa adui wa Mungu, atakayekuwa adui wa Mungu anakuwa rafiki wa ulimwengu. Tunatangaza nini kule nje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni Jumatano mama uko mbio. Kama ni Ijumaa dada uko mbio, ni kwa ajili ya ibada. Lakini kuna mtu moyoni mwako aliyembeba, badala ya kujua nafasi ya moyoni ukambeba Kristo, unamchukua mwanadamu mwenzako unamuweka katika moyo wako. Unapoteza muda ndugu. Afadhali ukajitambue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako beba nafasi ya mtu mmoja tu ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usibebe jirani yako, maana hata yeye naye kuenenda na njia ambazo anaziendea huenda kama hajitambui na anayoyatenda. Bwana Yesu Njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza, sisi watu ambao tumeokoka hatuna tofauti ya na wale ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kujitambua wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoteza muda. Hakuna muda tena wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Muda uliobaki ni wa kujitambua wapendwa. Nyakati zilizobaki sio nyakati nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa hujapata ufahamu ya kwamba unafanya nini katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ni wakati ambao unatosha. Bwana Yesu asifiwe. Jitambue kijana, usiangalie jinsi vijana wa ulimwengu wanavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Tambua ya kwamba vijana ni watu wanaohitajika katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha yanayopendeza machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yakasema ya kwamba vijana ni wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini zile nguvu ambazo tumezipewa na Mungu tusizitumie katika nyumba ya Mungu, tunazitumia kule nje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko na sababu na malengo ni kwa ajili ya maisha yako mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ndoa yako iko na misukosuko, angalia, je, hapa nilipo mimi ninajitambua? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko tayari kutoka nje ya ndoa kwa sababu mke wako hajajaliwa kupata mtoto. Umesahau ya kwamba maandiko yanasema mtoto ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulienenda mwenyewe katika madhabahu na kukiri kwa kinywa chako ya kwamba utampenda na kumvumilia kwa hali yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika Jumapili uko katika madhabahu ya Mungu, siku moja Mungu akuja kuaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende katika hali ya kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sisi ni wana wa Mungu na amesema ya kwamba sisi ni mfano wake, hivyo tuenende sawa sawa na huyo Mungu mwenyewe anavyotaka, sio sisi tunavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu msomaji wangu nisomee hiyo hiyo Wagalatia, huu mstari wa 29.
Wagalatia mlango ule wa 3 mstari wa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kule nje kuna watu wamesema ya kwamba siku ya leo ni siku ya Wakristo, ambayo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo tumevaa Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba sisi ni warithi pamoja na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tuchukue hili neno tu ya kwamba mbinguni kuna ufalme ambao unatusubiri, lakini watakaoingia ni wengine. Sisi tufanye tu kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tukabadilike, tukawe na kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukawe na kujitambua sisi ni akina nani. Maana mwana wa Mungu siku zote huenenda katika unyofu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu siku zote huenenda katika hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alisema walio wangu na walio niliowatoa mimi, ama wale watakatifu walioniamini, wao nao ni watakatifu kama mimi Baba yao nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wanafaa kuenenda katika njia iliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe ni mama unakuja kanisani, lakini hata mchungaji mwenyewe hajui njia zako zikoje. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukuelezea uko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya tabia zako hazifanani na mama aliyeokoka. Kama ni mdomo uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Sio kukulia ule mwingine mnaojua kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni maroho ya fitina yamejaa mioyoni, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maroho ya umbea na watawala, kuweni wambea wa Kristo. Kila mahali mtakapokaa, midomo iwawashe ni kwa sababu ya habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mdomo simuwashe ni kwa sababu ya maisha ya jirani yako ambayo hata haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana na kutafuta Mungu anataka nifanye nini na yuko na mpango gani na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe busy na maisha ya wengine, hiyo haitaweza kukupeleka popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu siku zote anajitambua kila mahali atakapokaa, ni mtu wa Ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nikufuate. Mama Mary, twende mtaa wa Wiyoni ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Utaniambia uko busy. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, twendeni ushirika, mimi sina huo wakati, ninakimbilia kwa chama. Wamama, twendeni ushirika, mimi sina huo muda, ninaenda kupikia mume wangu. Wewe ni kukitema cha na wewe jilo bagani. Bwana Yesu asifiwe. Unajitambua kweli wewe? Bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali urauke hata kama utatoka ni kwenda kazini ama ni wapi, lakini ibada ya mafundisho upate hata kama ni kidogo. Umeingia saa 4:30, utatoka saa 5:30, umekuja kufuata. Hujajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu uliyeamini. Mchungaji asimame hapa akemee mavazi, utasema utamtukana mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hana maana. Ile kweli Wakristo wa leo ndio ambao hawaitaki siku hizi. Na ukweli kama ni kanisa la Hema, mtaambiwa kama mtaenda mtaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukweli wa Mungu ni lazima usemwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikubembeleze, niko na mbingu ya kukupeleka. Afadhali nikwambie ukweli. Nikikwambia ukweli utanichukia, Roho wa Mungu atakufuata na atakunenea, utarudi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachohitaji tu ni ujitambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tunasahau na tumesahau ya kwamba alisema ninaenda na nitarudi, lakini ile siku, saa, dakika nitakayorudi sijui wala kuifahamu ila ni Baba. Lakini bado tunakuwa watu ambao tunaangalia ulimwengu jinsi ulivyo, tunakosa kujitambua ya kwamba alisema kesheni mkiomba, maana hamjui saa wala wakati atakayokuja Mwana wa Adamu. Huna wakati wa ibada ya katikati ya wiki, huna wakati wa ibada ya maombi, huna wakati na ibada ya kina mama. Unataka uende mbinguni, unaambia ya kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama neno la Mungu hulitaki kulisikia, nichena kuko beni umbea tu. Waki tafika tuwaone neno Mungu likigonya bora tukwenda alichena mbele kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukabadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata usipobadilika mimi hainihusu. Hayo ni maisha yako na wokovu wako na Mungu wako. Muhimu niongee kile ambacho nimetumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubadilika kutobadilika, hii ni kazi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomewe hiyo hiyo Wagalatia mlango ni wa 4 mstari wa 6.
Wagalatia mlango wa 4 mstari ule wa 6.
Mlango wa 4 mstari wa 7.
Wa 7. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanya wengine, kwa sababu ya kutojitambua, kumefanya wengine wakipita katika majaribu wanakimbilia waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine wamekosa kutambua ya kwamba wao ni wana wa Mungu na wako na urithi katika ufalme wa Mungu, wakipitia katika majaribu wanakimbilia marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unapata mtu amepata na jaribu, unapata amekaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kufuata mchungaji na kumwelezea mchungaji na kuchukua hatua ya maombi na matumaini na imani, hafanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza, anakuja anakuambia, twende, kuna mtu mahali fulani, ni shida katika ndoa yako, bwanako anakusumbua. Hutachukua maombi ya kwamba Mungu aliyenipa ndoa hii ni wewe, na uko na sababu kwa nini umenipa mume huyu msumbufu. Kwa nini sikupewa mimi ukapewa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mbona bwanake fulani ameokoka? Ameokoka. Mbona huyu bwana yangu aliokoka akakupa? Alikupa huyo mlevi na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Petro Na bado anasema wewe ni mke ambaye umeokoka. Atajua vipi Mungu wako anatenda kazi ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Tulikuja tukapewa ushuhuda hapa. Sijui nadhani ni Malindi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa niko Malindi. Nikapewa ushuhuda wa mama mmoja anaenda kanisani. Bwanake haendi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana kila siku anachelewa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Sawa ni makosa, sawa sawa ni akwambie. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajainua simu nakwambie, akifika nyumbani hajaongea. Sawa sawa ni uanze kujua kwa nini umekuja kuchelewa, ulikuwa uko na shida gani? Basi ni sisi wanawake, ulikuwa kwa mchepuko. Hata huenda akawa alikuwa ameshikwa na polisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tukabadilike, tukajitambue, tutambue nafasi zetu. Kama ni kitu ambacho kinakusumbua, iwe ni watoto wako, angalia maandiko yanavyonena ya kwamba waleeni watoto katika njia ya Bwana inayopendeza. Ukiona kama hufanyi vile, chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu kasikia, mwana fulani kasikia, ulichukua hatua ama ulisimama katika zamu yako? Bwana Yesu asifiwe. Umekosa kujitambua na kutambua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nyumba ya Mungu kazi ziko tele, wanaofanya ni wao wao. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama Mama the Princess amepata msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado na ataenda maternity huyu. Tunataka mtu akusafisha kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kivyake alisema kwamba sichoki mpaka mwisho, kwa sababu anatambua kilichomleta hapa. Wewe kazi yako ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Viti hufuti, kufagia hufagii, kama ni kwaya huimbi, sifa hauko, kuhubiri hubiri. Kazi yako ni gani mama? Na ukerezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuambiane ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutambue ya kwamba yule Mungu aliyeniita lazima awe yuko na sababu. Jiulize, ukitoka hapa nenda magotini, muulize Mungu, umeniitia nini mimi pale kanisani? Kuna kitu gani ambacho umeniitia? Niambie na mimi nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unatosheka. Yaani unakaa kabisa miguu juu, mwenzako amekuja kutoka kiuno kukusafishia. Na sasa unalala kama wewe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umefanyiwa kila kitu, huko kusikiza nayo, kila kitu kimefanywa, kusikia nayo ni ngumu, unaanza kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Usaidiweje? Jitambue huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Jitambue wewe ni nani huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na pale mtakapojitambua, hii kanisa haitakuwa kanisa ya kawaida. Wacha saa hii wenye wanaiona kwamba hii kanisa haigusiki, uwepo wa Mungu utazidi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atakayepita kule, hili kanisa taliota na kidole, lakini ni sifa nzuri, sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kujitambua kwako. Huu mwaka huu nao ukiisha, hujajitambua, hujaonekana hapa, we umbuzi ya makoto. Tusome kitabu cha Ufunuo mlango ni wa 3. Ufunuo wa Yohana mlango ni wa 3. Tuanze mstari wa 19, mstari wa 15 na 16.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 15.
Na 16.
15 na 16. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi niliye ninayo maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe Mungu alikuangalia akakuchunguza.
Bwana Yesu asifiwe. Yoyo nikiamba ni mwokovu, nikiamba ni dunia sosho. Nikisema ni Mkristo sivyo. Nikisema ni sivyo. Sasa wewe uelewekeje? Bwana Yesu asifiwe. Hasa huyo Mungu mwenyewe, wacha mchungaji. Mungu mwenyewe hakuelewi elewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tu hakuelewi elewi. Yaani hata hujui kuelezeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake akisema ya kwamba wewe ni mtakatifu, ndani yako kuna chembe ya fitina. Akisema ya kwamba wewe umeamua kumfuata, ndani yako kuna roho ya uzinzi. Na kwa sababu amejua ya kwamba wewe humoto wala ubaridi, humwakata kutapika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usipojitambua atakutapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi walitapikwa mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe hukai mahali na ukajiuliza, nimevuka huu mwaka, nimeona mwaka mwingine. Ukatafakari mienendo yako na madani na matendo yako. Nimetenda gani jema sana machoni pa Mungu, hata huyu Mungu ameniwezesha kuvuka huu mwaka. Yaani unaona tu hali ya kawaida kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Amvera baba mnuka mwasi. Toni wa jasho rinjisho mukangizwa kitambaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukae mahali na ukatafakari ukuu wa Mungu, ama ukajiuliza, kwani Mungu uko na makusudi gani na ujana wangu? Uko na makusudi gani na umama wangu? Uko na makusudi gani mimi na familia yangu? Hata umeniwezesha kuingia katika huu mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukae mahali na ukajiuliza kwa kuugua, yaani unaona tu ni hali ya kawaida. Sio mzima tu. Bwana Yesu asifiwe. Manake kwangu mimi yani naona ni kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Manake ninajua ya kwamba yako mengi ambayo nimeyatenda machoni pa Mungu yasiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakaa na nikajua ya kwamba Mungu wangu, huu mwaka inaonekana kazi yako sikuitenda vizuri mwaka uliopita. Na ninakushukuru kwa sababu ya hii nafasi nyingine ambayo umenipa nikaweza kutumika katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado umerelax. Wengine wako na miaka 5 hapa na hawajatoa huduma zao nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu amesema kwa sababu ya wewe uko vuguvugu, ujana wako haueleweki, haujulikani ni kijana wa kuokoka, haujulikani ni kijana ambaye ni wa mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako kama kijana hayana tofauti na yule kijana aliyeko kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wetu tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukawe vijana ambao wanamsifu Mungu na kufanya kazi ya Mungu kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na isiwe ya kwamba ni kazi kufanya kusukumwa na mchungaji wala wazee wa kanisa. Jitoe kikamilifu ni kwa ajili ya kazi ya Mungu na utaona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna matatizo mengi tunayasababisha wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alisimama kitabu cha Mathayo 6, ukiteremka huko chini ni 36 ama ni ngapi? Muhimu ni upate mstari. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba kama ndege wa angani hawalimi, hawavuni, lakini wao wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Na shangaa wewe, yule ndege yule yule ambaye nena kasumesumehana kwa balaza ya kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo saa 11 anamsifu Mungu kwa sababu ya siku nyingine. Wengine hapa wakiamuka hawana hata haja kusema ni asante kwa Mungu. Kama amechelewa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakosa kutambua hata ule uwezo wa Mungu ambao umekuwezesha kuiona siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakosa kujitambua. Mimi na ugonjwa mwenga. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa huu niko nao moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikiamka hata kama niko busy, akalani saa mwenga za chelewa, afadhali niombe. Na kama sijaomba siku nzima nitashinda nikiwa na hukumu moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tukawe watu.
Wa kujitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali leo huyu mpendwa bado uko hai. Hujui kesho yake, hata achana na kesho, lisaa lijalo itakuwaje? Lakini je, hata lijapokuja lile lisaa, umejiandaa vipi huko unakoenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejiandaa vipi? Unajua watu wanaongea tu hapa, kwa just tu. Angwani ambiwa na Yesu na vipi na wewe. Ile siku atakayoshuka ndio utajua ni kweli ya kwamba hili neno Yesu alisema yote yatapita, lakini neno langu lazima litimie na litatimia.
Amen.
Msije mkaja mkaanza kumlilia mchungaji, mchungaji sikujua, hukujua. Kama hujajua leo jitambue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalize na kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15.
Waraka wa Petro mlango wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari ule wa 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali kama yeye aliye iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, sisi nasi tukawe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na dunia jinsi inavyoenenda wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na ulimwengu jinsi ulivyo unavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia na kulilia roho yako tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie maisha ya jirani yako. Usiangalie maisha ya mtu yule ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tukaenende katika maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni faida kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wengine huwa wanavunjika moyo. Pale japo amua na kusimama vizuri na imani. Anze heni kwa mimi nena wewe sote asikale kongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi ninafuata kile ambacho kimenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama vizuri na Mungu wako na kujitambua ya kwamba wewe ni nani, ni mwana wa Mungu. Unafaa uenende katika hali ya utakatifu kama yeye aliyetuita jinsi alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe watu wa kujisahau ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kutekwa mateka ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kutekwa nyara na vikao ambavyo havina maana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi mlango wa kwanza akasema ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Lakini sisi Wakristo wa leo tani baba sisi tunamanya nyambo tukavikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza pata kundi la wababa limeketi, basi linajadili maisha ya baba wenzi wao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia yale mashaka alionayo katika familia yake, akajua suluhisho atalipata wapi. Anaona maisha ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda ambao unafaa ukae vizuri na kutafakari neno la Mungu linasema nini, uko busy na mambo mengine ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huo sio utakatifu tulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yalisema ya kwamba toka kati yao ukatengwe nao, na asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wa leo, hey, haina haja uitwe, maana haikuhusu wewe, upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekosa tu kujitambua ya kwamba sisi ni wana wa Mungu na tunafaa tuenende katika hali ya utakatifu sawa sawa na yeye alivyotuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuamke wapendwa huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tusionekane watu wa kawaida tu. Tangu ulipookoka katika nyumba iliyoolewa hakuna mabadiliko, na wewe ni mama uliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliingia pale wakiwa wote ni walevi, bwanako naye ni mlevi, hata saa hii ni kwenda na wanaogenda kwa refu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu ya kutojitambua. Lakini wacha tukajitambue, tusimame katika nafasi zetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa mganga kwa sababu Ya kufanya bwanako kuwa lele mama. Bwana Yesu asifiwe. Ye Mulungu beni mutsai wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi tu unamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuona anaenenda katika njia ambazo sizo, usienenda kwa mganga eti kumfanya dondocha. Huyo Mungu naye ana uwezo wa kumfanya dondocha na kusikilize wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tukasimame vizuri, lakini ni kwa sababu hatujajitambua ya kwamba ujapoingia katika matatizo, maandiko yanasema majaribu hayana budi kuja kwenu. Tunakuwa watu wa kuhangaika, ni kwa sababu hatujitambui ya kwamba tuko na urithi katika ufalme wa Mungu. Niombe tu lolote, manake akasema nitwikeni mimi fadhaa zenu zote. Unakosa kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uhangaike na ugonjwa wako wakati Mungu naye anaweza kukuponya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini uhangaike katika mahangaiko yako? Mzigo ulionao moyoni mwako umeubeba kwa miaka mingi, na Yesu akasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, mimi pekee nitapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umeendelea kubeba mzigo wako, ni kwa sababu ulikuwa hujajitambua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na uko na nafasi katika urithi wa Mungu. Wacha leo ukajitambue. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijitambua mzigo ulio nao moyoni mwako utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazi hauna, yule Mungu anayepeana ajira atakupa ajira. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kama ndoa ulitafuta miaka mingi, wacha wenenda magotini kwa Mungu akakupe yule anayefanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitambua yatafanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijitambua hayo yote yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu ndiye anayepeana mtoto, Mungu ndiye anayepeana ajira. Hata Hana aliugua na akatukanwa, lakini alipotambua ya kwamba Mungu anaweza, hakuchoka kuomba katika madhabahu ya Mungu, na Mungu alimjibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tukabadilike mwaka huu, kukawe na mabadiliko katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiendelea sana nitawapokonya hata mlio nayo. Agire mama kiamba mkino kima kazi ala muuna mjera miseka. Bana usingizi kabirwa di kumbe kama agire yangu mwaso.
Amen.